Lakini wakati huo pia na manahodha wote wawili wako pale, Salum Chuku pamoja na Abdurrahman Musa. Waamuzi ni Nasoro Mwinchui, mwamuzi wa kati, lakini Efron Ndisa. Ruvu Shooting dhidi ya Mbeya Kwanza, lakini Mbeya Kwanza ndio wako nyumbani na kikosi kwa upande wa Ruvu Shooting, Mohamed Makaka langoni, Abdurrahman Musa na Nathaniel Chilambo anaendelea kusalia pia katika kikosi, Renatus Chija, lakini pia anaonekana Habib Kondo katika bench. Lakini kwa upande wa benchi la Ruvu Shooting, Charles Boniface Mkwasa ndiye kocha mkuu. Ni mchezo muhimu kweli kweli. Mbeya Kwanza kama watapoteza hapa, watakuwa kwenye mazingira ya asilimia zaidi ya 80 ya kushuka daraja moja kwa moja. Na tayari safari ya dakika 45 tayari imekwisha anza. Mimi ni Gharib Mzinga ninakuletea simulizi ya mtanange huu kwa dakika zote 90 za mchezo. Jaribu kusogea sasa, Raizin Hafidh. Raizin anakata mpira ule sasa ndani kule, lakini control Revocatus anaweka mpira mrefu mbele, anagongwa kwa kichwa mali ile, lakini nambamba mpaka nje. Masinda bado, Salum Chuku anamimina ndani kule, lakini anakataa. Abdurrahman na nyosho nyingine anakataliwa tena kwa kichwa. Bado udhibiti upo kwa Mbeya Kwanza. Revocatus Richard naweka Majaro, lakini anababatiza. Haya, ameshajaza ndani, ndefu hii imepita upande wa pili, anarejeshwa tena ndani katika eneo la hatari. Jimmy Shoji Mwaisondola amekwenda pale, lakini amekataa. Rashid Juma Masinda ndio amefanikiwa kucheza mpira ule, sasa ameweka katika nafasi mali ile hatari ndani kule, anakwenda kucheza Ibrahim Koba, lakini anakataa. Mohamed Makaka amelizima kabisa jaribio, amelizima jaribio, naambia ameutoa nje kabisa, na namna ambavyo Mohamed Makaka alikutana na Ibrahim Koba, lakini kwenye himaya yake Koba Ibrahim na Michael Masinda atafanya nini? Kampindua ya kwanza na mimina Majaro ndani kule, hatari yanapita upande wa pili. William anataka kuupiga lakini anakataliwa, inarejeshwa tena ndani huko, hatari, inachezwa mpira kwa kichwa kwa Salum Chuku. Sasa Chuku 1 2 3 na mimina ndani kule tena, naondoshwa. Ameanza na Chanongo Haruna, amerejeshewa tena, imewekwa mali ile 1 2, imegongwa vizuri kweli kweli, inamiminwa ndani kule, cross inachezwa kwa kichwa, bado iko juu papatu papatu katika lango la Mbeya Kwanza, lakini mpira umetolewa nje moja kwa moja. Kona kwenda kuichonga Frederick Magata. Ameshajaza ndani kule Frederick, mpira unachezwa kwa kichwa tena, bado unabambaa ndani ya eneo la hatari, unaondoshwa. Joseph Majagi ameshaanza mpira mrefu, umedhibitiwa sasa na Salum Chuku ndani ya eneo la hatari, akiulinda tu Abdurrahman Musa. Mwasimba Chesco anaiweka ndani kule, inachezwa tena kwa kichwa. William, mpira mrefu lakini unakwenda nje. Abal Kasim Suleiman gonga mpira mrefu mbele kule kumtafuta Sadat na Nguo. Sadat katika himaya yake, kasi ni kubwa kweli kweli. Sadat na Nguo yanamiminwa Majaro ndani huku, nachezwa mpira huko juu. Hamad Kadedi kaenda kulimaliza jaribio katika jumla ya michezo ambayo amekuwa akishuka dimbani. Haya, mwamuzi anasema ni foul. Kipenga kimesikika. Salum Chuku nje. Chidi anaondoka tena na mpira ule, takuipitisha pembeni kule, lakini inashindikana. Abal Kasim Suleiman ana tano upande wa pili na uchanja pembeni na umepokelewa vizuri tuna Pius Buswita. Inaminwa Majaro ndani kule, chezo kwa kichwa na Haruna Chanongo. Jagi mlinzi wakati, kimo chake ni kirefu kwelikweli, pamoja na Roland Msonjo akiwa anafanya kazi nzuri, ingawaje timu yao imekuwa ikiruhusu mabao mengi kwelikweli. Haya, cross imejazwa ndani kule na kamata mlinda lango Mohamed Makaka, imeshajazwa mbele kule, anajibiwa tena kwa kichwa. William Edgar kaachiwa nafasi nyuma yake, anamimina Majaro ndani huku, cheza kwa kichwa, umeondolewa, bado anarejeshwa tena. Frederick Magata anakataliwa. Chanongo Haruna ameweka mpira mrefu mbele kule kumtafuta Saadat na Nguo. Saadat takuchukua upande wa pili lakini inashindikana. Haya, Kalamba Chenga kwa Pius Buswita. Shughuli ni mpevu kweli kweli. Habib Kondo. Kipute kimeanza tena kutoka nyuma kwenye safu yao ya ulinzi Mbeya Kwanza. Mwamuzi anasema ni foul. Anacheza tena Pius Buswita. Abrahman Musa.
Gonga mbele kule tena Chanongo Haruna Chanongo anataka kupiga lakini anawekewa kisiki kile na mwamuzi ameona kipenga tayari kimeshamruhusu. Musa Abrahman anajaza ndani kule katika nafasi. Oh! Na kipenga cha mwamuzi Nasor Mwinchui kinamaliza safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bado na Mino Majaro ndani huko kwenye deep freezer imewekwa, anataka kupiga tic tac lakini amekosa stamina. Ishojaza mpira mrefu mbele kule sasa kwenda kulinda akiondosha tena Idi Mobi Mfaume. Bado anajazwa tena ndani huku kwenda kucheza Mohamed Makaka. Amedhibiti mpira anataka kutan tena lakini anafanyiwa foul kutoka kwa Rashid Juma. Anajulikana mara kadhaa amekuwa na muonekano wa kuchomekea t-shirt yake ile. Unajazwa tena mpira ndani ya box ile ya 18 lakini anakataa Mohamed Makaka. Ameshaudhibiti tayari kwa kukamata na Rashid Juma anajaribu kumwombea Abal Kasim Suleiman. Anapitishiwa tena Abal Kasim, safari inaendelea. Gari limewaka moto, chukua upande wa pili Sadat. No, kama ana usave mlinda lango Hamad Kaded. Abrahman Musa. Jaza ndani kule. Wanatangulia Ruvu Shooting na matumaini yote yako upande wao sasa kupitia Chidi Boy Rashid Juma. Wanatangulia bao la kwanza ugenini. Ni Sadat Nangua ambaye alianza na mlinda lango akasave ya kwanza, mpira ukaonekana tayari umeshakwenda nje. Alilalamika kweli kweli Hamad Kadedi, lakini akaambiwa hapana, wape. Revocatus Richard anamwambia wape, acha wapige, tutazuia. Haya, Ruvu Shooting wenyewe wanasemaje? Abrahman Musa anaujaza ndani, Rashid Juma anamaliza biashara kwa kuweka mpira katika net. Na upitisha tena, umenyanyuliwa juu juu upande wa pili na unakwenda nje. Abrahman Musa amemgonga Ali Kombo. Frederick Magata alama zake 31 sasa anakuwa na alama sawa pamoja na Mtibwa Sugar. Jaza ndani kule anakamata Makaka Mohamed, Jimmy Shoji, William Edgar kajitangulizia mwenyewe mbele kule, lakini Abrahman Musa anakwenda kumgasigasi, bado umiliki upo kwao. Mbeya Kwanza na ujaza ndani kule, lakini anakaa imara Ali Kombo. Ibrahim Koba ameshaupoka mpira ule. Koba Ibrahim Koba amefanyiwa foul kutoka kwa Nathaniel Chilambo 14 kwa 1-4 kwa 4-1. Msimu wa mwaka 2021 akiibuka kinara katika kombe la Ramadhan ama Ramadhan Cup. K Park jaza mpira mrefu lakini unakwenda nje moja kwa moja. Oscar Mwajanga ndo ameingia akichukua nafasi ya Abraham, akichukua nafasi ya Ibrahim Koba. Naondosha na umekwenda nje moja kwa moja. Hosea Mwajanga, Mbeya Kwanza. Abrahman amejaza ndani kule, anapita upande wa pili, kakosa nafasi ya wazi na kwenda kurusha mpira ule. Chesco umekwenda nje, ni kona. Jimmy Shoji ameshajaza ndani kule, mchezo kwa kichwa mpira ule, lakini unakwenda nje. Mabadiliko kwa Ruvu Shooting, jezi nambari 10 kwa jezi nambari 9. Fullu Zullu, hapana shaka ni Fuzulu Maganga na kwenda kuchukua nafasi ya Sadat na Nguo. Na Mino Majaro ndani kule, hatari katika lango la Ruvu, anaokamata Makaka. Wakati huu Biashara United wako mbele dhidi ya KMC bao 1-0 na haya, nyanyishwa mpira ule.
Zul Maganga na anapiga tena double salute, anaenda kuwauliza kule kulikoni, kulikoni, mlikuwa mnamsubiri tu yeye aje kufunga bao la pili. Amemnyanyua Charles Boniface Mkwasa kwenda kubadilisha upepo uwanjani, na kweli ndio hivyo tena, aliyeteseka ni Hamad Kadedi, na pengine huenda likatokea kwenye mabao matano yale ya kwanza kabisa kwenye kipindi cha nyavuni. Jaza ndani kule, mpira umeponyoka ule upande wa pili tena, atakwenda kucheza mpira na ujaza, lakini mwamuzi anasema nini? Anasema hakuna foul, kabumbu iendelee. Hamad Kadedi anacheza upande wa pili, amesha udhibiti tena Rashid Juma. He. Madaktari ndio hivyo tena, ikiwa ameshafika katika eneo lile kwenda kumwangalia kwanza Mohamed Makaka, lakini pia kwa William Edgar. Mchezo wao dhidi ya Mbeya Kwanza, dhidi ya Mbeya City kumradhi, umemalizika, na wakati huu sherehe zile za kukabidhiwana tena ubingwa zinaendelea. Katika nafasi Fullu Zullu Maganga anakosa nafasi ile. Haya, imetengwa pembeni kwa Rashid Juma. Yuko chini mchezaji mmoja wa Ruvu Shooting, Nathaniel bado takutoa mara nakataa. Gongo mpira mrefu mbele, hajatengenezea mazingira mazuri Hosea William Edgar, Edgar William anaujaza ndani na wakamata mlinda lango wako Songea, lakini uhalisia wake makao makuu yake ni Mbeya jijini. Pius Buswita anamimina ndani chini chini na babatiza, imekataliwa ya kwanza. Bado yuko na boli Pius, kaitoa kama pasi. Nathaniel Chilambo anapiga na babatiza tena. Amefanya foul Pius Buswita. Na jezi nambari 27 ambaye ni Chesco Mwasimba. Haya, wameshaanza ile fupi. William Edgar anakuta upande wa pili na ujaza ndani. Hosea Mwajanga! Wanapata bao la kwanza Mbeya Kwanza. Mwajanga ndiye ambaye anaifanya hiyo biashara ya kufufua matumaini kwenye dakika ya 78 ya mchezo ili waanze Ruvu Shooting. Hakuna kupoteza muda akiwa anauhitaji mchezo. William Edgar akiendelea kufanya kazi iliyotukuka kwa upande wa Mbeya Kwanza. Ajitengenezea mazingira rafiki Magata Frederick kaitenga pembeni kwa Salum Chuku. Chuku Salum amemimina Majaro ndani kule, anachezwa kwa kichwa. Amemimina Majaro ndani kule, anachezwa kwa kichwa, lakini anaondoshwa pia na Nathaniel Chilambo. Mpira umewekwa mbele tena kwa Fullu Zullu Maganga. Sasa Maganga kaweka katika nafasi ile. Pius Buswita katika nafasi nzuri, Buswita Pius kautenga Samson! Bao la tatu. Lakini tayari ishara ya mwamuzi walishaotea. Jimmy Shoji, Frederick Magata. Salum Chuku anajaza ndani kule. Ameruka juu Makaka pasipo na mafanikio. Revocatus Richard anaweka ndani kule. Imechezwa tena ikiondolewa. Yuko chini Mohamed Makaka akiendelea kuugulia maumivu. Namna ambavyo Salum Chuku alitenga mpira wa cross, Mohamed Makaka kaiko mtukati na nyota wawili wa Mbeya Kwanza. Itakavyokuwa popote pale tutakapomuona msimu ujao, basi ndiko alipo. Dakika ni ya 85 ya mchezo, game on. Mali imewekwa pembeni, anakaa imara. Nathaniel Chilambo ni wa kurushwa, amewekwa ndani kule, inarejeshwa tena na Majagi upande wa pili anakwenda kukuta.
Jaza ndani kule lakini akataliwa. William. Jaza ndani kule lakini amekaa imara Roland. Moja kwa moja kwa mlinda lango Mohamed Makaka. Rashid Juma. Safari yaendelea Rashid. Abrahman Musa. Abrahman Musa shuti lile ambalo amelijaza ndani kule, mpira umekwenda nje na ni kona ilibabatiza na mabadiliko. Cassian Ponela, mlinzi wa zamani wa Ndanda Sports Club ya Mtwara, Cassian Ponela. Abrahman Musa yuko nyuma ya mpira kwenda kuchonga kona ile, anapitisha chini chini, kaitoa kwa nje. Alikombo anapiga na babatiza, mwamuzi anasema no foul. Chuku kwenye himaya yake. Chuku anamimina Majaro ndani huku. Mchezo mpira haukupatikana vizuri, umepita upande wa pili, anakwenda kulinda tena William Edgar, William Wile. Na yuko tena ndani kule. William Edgar anamimina tena cross. Unathibitiwa katika nafasi ile unaojaza Minga, lakini ameitenga ndani kule sasa, na cross na upangua mlinda lango Mohamed Makaka, na amekwenda chini kabisa. Mimina ndani kule, mpira mrefu ule unachezwa tena kwa kichwa, anauondosha Joseph Samson. Mpira mrefu Hamad Kaderi anakwenda kulinda. Ananyosha mpira ule pale na ukataa. Anakataa jaribio. Haya, kona ile imeshajazwa ndani kule, anachezwa kwa kichwa tena. Bunde anaenea katika lango la Ruvu. Na dakika 90 za mchezo zimemalizika. Mchezo wa NBC Premier League